Jaji wa mahakama hiyo Mheshimiwa Sophia Akuffo amesema kwa mujibu wa mkataba ulioridhiwa na nchi zote, baada ya kutolewa kwa hukumu ni lazima utekelezaji wake ufanyike ndani ya muda uliopangwa, utaratibu ambao bado haujafanyika baada ya hukumu ya kesi ya mgombea binafsi kutolewa mwaka mmoja uliopita.
The applicant's claims for pecuniary damages having not been proved are hereby dismissed. 3. The applicant's claim for legal costs having not been proved are hereby dismissed. 3. The respondent state is hereby ordered to submit to the court within 6 months starting from the date of this ruling.
Aidha, Mheshimiwa Akuffo amefafanua kuwa serikali inawajibika kuweka maelekezo ya hukumu iliyotolewa ya haki ya kuwepo kwa mgombea binafsi katika gazeti la serikali katika kipindi kisichozidi miezi 9 baada ya hukumu kutolewa, utaratibu ambao pia bado haujatekelezwa. Tarehe 14 Juni mwaka 2013, mahakama hiyo ilitoa hukumu ya kuruhusu kuwepo kwa mgombea binafsi iliyokuwa imewasilishwa mahakamani hapo na baadhi ya wanasiasa. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.